Idha tala alaika albalau maa istimrarika fi dua, pale utakapoona kwamba matatizo, mitihani na mabalaa bado vitu hivi vinaendelea kubaki kwako, licha ya kwamba unamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee matatizo na akuwepesishie mambo yako. Asubuhi unamuomba, mchana unamuomba, usiku unamuomba, lakini bado ukaona matatizo unayo, unatakiwa utambue kwamba si kwamba Allah amekutelekeza, si kwamba Allah hakuoni, si kwamba Allah hakusikii. Hapana, bali yuridu Allahu an yu'tiyaka fawqaha ataya lam tatlubha anta, bali Allah anataka akujibie maombi yako pamoja na kukupa zawadi ziada ya kile ambacho wala wewe hukukiomba. Anasubiri wakati mwafaka ufike akujibu maombi yako, akupatie unachokitaka, bali akupatie na cha ziada, kwa vile umemwelekea yeye peke yake, hukumshirikisha na hukufata njia mbaya. Tunachowanasihi ni kwamba ikiwa unahisi una matatizo na mitihani, basi endelea kuvuta subra, endelea kumwomba Allah, usichoke na usiende katika njia zilizokuwa mbaya za ushirikina au ukajiua kwa sababu ya matatizo. Endelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anajua ni wakati gani sahihi wa yeye kukujibu na kukupa faraja, na kila kitu kitakaa sawa.